Sijachoka. Ya hapo.
Hiyo.
Hiyo
Hii. Au ile.
hii ya huku ya kwanza. Eh. Mimi napendaga sana kucheka.
Ah, unaipendaga.
Mm.
Huyu jamaa ameusha huyo.
Baby, ndevu zako bana zinaniudhi. Kaiwo.
Lakini wewe unafuga minywele yako unaweka viwigi, mimi hata sikumaini. Ila mimi ndevu tu kanipa Allah, wewe unajua naanza kuzimaini.
Bana, hizi punguze bana, zirudi mimi.
Unajua unazililia hizi.
Mm. Mm.
Unazililia kibrashi unakipiga pale.
Mm.
Eh, ukiona unania mpaka unatoka unavichia pale na kibrashi.
Leo.
Hatari hizo.
Bana, mimi sitaki mambo yako, sitaki.
Mm. Mhm.
Angalia alivyo. Oh.
Yaani huyu ameenda kuchezea sehemu ya umeme. Unaona hapa, hebu wewe hujaona vizuri hapa. Yaani huyu kumbe ameenda sehemu yenye umeme alafu kachezea. Umeona hapa? Hii nyumba ina tatizo la umeme.
Mm.
Sasa bado watumia vifaa maalum vya kutengenezea pale. Yeye kachukua kisu ambacho hakina hata mpini, yani kwamba bati tu.
Mm.
Hebu angalia alichofanya. Hatari sana. Huyu anachekesha, huyu ananichekesha. Yaani kaga na familia yangu ananichekesha kweli kweli. Mm. Eh. Sema sasa hivi kawa kibonge huyu.
Nakwambia.
Kawa kibonge sana.
Ila alikuwa na kitambi toka mwanzo. Ule tangu alikuwa na kitambi
Eh, mwili wake ulikuwa una dalili ya kitambi. Sema sasa hizi sasa ndo kakipata. Sasa hizi kakipata. Sasa hizi singeli ile pale sidhani kama inamtosha tena.
saa 6, saa 10.
Umeona mambo hayo. Mambo mwangalia hapo, sasa mwangalia hapo, mwangalia hapo.
Yaani
Huyu
leo weekend bana leo.
kapigwa.
Anko. Anko.
Vipi je?
Shwari.
Eh, kama kawa.
Ah, leo upo mwanangu. Leo upo ndugu yangu. Aise. Yaani hapa mimi nilikuwa nakuja kukugobia nina najishe mambo mzima.
Vipi mwanangu?
Yaani nilikuwa nakuja kwa machale mwanangu, najiuliza je, anko atakuwepo leo au vipi?
Ah, leo si niko na mama mtu ndio maana nimebaki.
Ah, leo upo na mama mtu.
Eh, ndio maana nikasema ngoja nipumzike leo.
Mimi ujue hofu yako siijuagi, maana wewe na kila nikija hapa upo kazini, upo kazini, upo kazini.
Alafu sisi hatuna hofu maalum. Yaani ni kwamba kwa mfano kama tumefanya kazi vizuri, tumepiga gepu, yani kwa mfano ukifanya kazi yani mpaka ya kesho, unaweza hiyo siku ukajipa off mwenyewe.
Mm. Ndio.
Eh, kwamba mimi naweza nikaenda kazini nikapiga kazi afu nikasema kwa sababu kesho natakiwa nifue, basi ngoja nipige kazi sana leo.
Ah. Huu kazi ya wiki ukiifanya siku moja unapumzika.
Wewe tu, lakini sasa kwa sababu maisha yenyewe
Ah, na mimi si ndo nikasema nije hapa mwanangu.
eh,
Maana hata nilikuwa sina cha kufanya hapo mtaani.
sema sasa
Nimwangalia Anko Musa hapo yupo.
nani shemeji yako ana nani sana anapenda ile uliotoa.
Anapenda nini? Hii vituko hivi?
Ile,
Ah, huyu jamaa mweu sana huyu bwana, huyu jamaa huyu. Si huyu nani huyu Victor mlikuwa mnamwangalia hapa yule mweu.
umesikia ile eh,
Mbona anajua jamani?
Nani?
Huyo kaka anajua.
ile clip yake ile ya zamani zamani hivi ile imepigwa na shoti ndio huyo anaipenda, na maana muda wote nilikuwa naiweka pale naitaka.
Ah, ile.
Eh.
Ile si ipo huku kwenye mitandao. Ile ipo.
Ah, sawa, yani ndio ipo, lakini sasa yule alikuwa anataka kuiona hapa, yani kaja leo.
Mm. Haina shida, namcheki mchizi hapa one time tu. Mwanangu huyu.
Mwana Uganda.
Mchizi huyu. Unajua tena. Mimi si mtu wa flavor. Mimi mtu wa flavor mwanangu. Ah! Yaani yangu inapendeza sana.
Sema sasa umesikia?
Mm. Mwanangu huyu
Huyu mwanao anaitwa nani?
anaitwa Imu. Anaitwa Imu. Wewe si unaona kichupa kilivyotulia hicho?
Ah, kichupa kikali, sema kichupa kikali.
Eh. Chupa kikali iko.
MJ naona pale.
Eh, mimi mtu wa flavor.
Sema sasa huyu mpenzi wangu anataka kile comedy, anataka kucheka, unajua?
Mm?
Anataka kucheka.
Anataka kucheka.
Eh.
Oa, kuna mtu anapita huko ana vituko. Au ngoja sikia, ngoja nikuwekee hii.
Ngoja. Kuna goma moja, kuna mtu anapita mwanangu, vituko vitupu. Ngoja nikusachia. Ila anko mwanangu inapendeza siku za ofu nini, unaamua kweli kukaa nyumbani hivi, tulie hivi, unajua una seto hivi family nini, upepo wa homu unauona. Ngoja nitafute ile ngoma iko wapi.
Umesikia?
Yaani inakuwa kitu fulani safi. Shemu mwenyewe nahisi kapenda hicho kitu. Hicho kitu hicho cha kusema labda mtu anakaa nyumbani hivi mambo yanaenda. Mimi sina kuchana mwanangu wangu.
Yaani umesikia? Yaani wako anapenda comedy.
Wewe unapenda comedy?
Anapenda comedy. Sasa afu mtu anayemshabikia sana ni yule jamaa wa Serious Fun yule.
Yule.
Ehe, ile choni kitambo ile. Sasa ile ndio maana nilikuwa na nini hapo.
Ulikuwa.
Alikuwa anataka aiangalie.
Ah, shemu wewe mtu wa vituko vituko.
Eh, anapenda.
Shemu mtu wa vituko huyo. Ah, wanawake wengi wanakuwaga ndo hivyo. Yaani hao wanapenda kuona vituko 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 vituko. Sasa kuna muda.
Sasa umesikia? Hebu kwa. Huyu naye nani? Huyu naye anafanya vizuri.
Hiyo migoma. Umesikia? Umeona sasa? Tulia sasa.
Ah,
Yaani mimi hapa nataka nizugezuge hapa.
Sio mimi.
Maana nahisi ile game ataionyesha. Umesikia?
nataka hiyo, nataka ni comedy.
Hiyo viwili afadhali hata hivi.
Sasa mimi sikuelewi, nataka nikuweke hiyo nikuweke.
Nataka vyote.
Ah, nataka hii.
Basi ngoja tuanze kule kwenye comedy afu huku tutakuja baadaye.
Ah, mwachie hii, sikataka hii.
Ah, ngoja huku tutakuja baadaye, tutakuja baadaye.
Mwachie. Mwachie.
Yaani hapa nitakuwa sasa siangalii.
Au unasema?
Maana kila mtu anataka kuweka ya kwake anayotaka.
Ah, yani hapa kitu ambacho kinachotakiwa nini unajua? Unajua siku ya leo ni siku ya mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo inatakiwa hata washikaji nao pia wajue kwamba inatakiwa mpenzi wangu mimi aburudike.
Ah, hiyo kweli hiyo.
Unaweza mpenzi wangu akaitikia hapo kwamba anapenda ile, kumbe tu anaogopa kukwambia ukweli kwamba saa hizi ni muda ambao anatakiwa washikaji waondoke. Unajua wanawake wanajua muda mwingine wana aibu.
Ah.
Lakini hata mimi mwanao naweza nikatamani uondoke, lakini sema ndio hivyo nashindwa kukuelekeza.
Unashindwa kumchana mtu.
Kwa sababu sio kila muda ni muda wa washikaji. Kuna muda mwingine inatakiwa mtu anakaa na mpenzi wake wana enjoy.
Baby, mimi nimechoka, mimi nahitaji kulala.
Umeona kama hivi mpenzi wangu anataka kulala, lakini mtu upo tu, hata kujiongeza unashinda, mtoto wa kiume.
Hiyo vichekesho.
Sio vichekesho. Yaani kuna muda inatakiwa yani uwe unasoma nyakati. Yaani kuna muda wa kuwatembelea marafiki, kuna muda wa kuwatembelea ndugu, lakini kama unamwona rafiki yako kabana.
Umeona sasa hii hapa tatu hii. Hii ndo mshikaji anazingua sana.
Hivi.
Hii hapo hii. Utaona. Ah. Sema hapa bado dakika chache tu mwanangu game ianze. Ngoja tuangalie angalie hivi vituko vituko hivi. Alafu tucheki game. Au wewe utatoka?
Game la nini?
Asi mpira.
Mpira au sio?
Mpira utaonyesha.
Baby. Wewe si unapenda ngumi? Ngumi upendi?
Mimi nishachoka.
Umesikia sasa mwanangu? Je, wewe si ulikuwa unapita hivi?
Nikasema hapa ni mcheki yangu kama yupo hivi.
Eh.
Ndio hivyo mwanangu tuishi.
Ulikuwa unataka kuja kucheki TV? Hapo umeme wenyewe hapa naona hata una nini.
Umeme.
Umeme wenyewe naona sio mwingi hapa, nisije nikawasha TV hapa baadaye nikaja nikanani nikashtua.
Baby, mimi nimekwambia nataka kulala.
Ah, hiyo imalizaji hiyo.
Ah, umeme wenyewe wanga hamna. Alafu beti remote naye beti hazina hizi.
Au sikia, ngoja tuchukua tabu. Chukua tabu.
Hizi nani hizi beti na hizi zimeisha charge hizi.
Baby.
Ah, hiyo
Cheki.
Baby.
remote.
Twende tukapumzike, mimi nimechoka.
Kapumzike. Kapumzike.
Au nyie mkapumzike tu, mimi si nipo.
Je, uko wapi?
Nipo hapa, nyie mkapumzike tu.
Baby, TV imepata moto.
Alafu hata remote hii mbaya, yani remote mimi simwachagi mtu akichezea chezea kwa sababu remote
TV imepata moto inaweza ikaharibika.
Ah, ina kama ina password.
baby nenda hivi. Remote muda mwingine inasumbua.
Ina ya
Mpaka unaibonyeza kwa nguvu. Sasa siwezi kumwachia mtu remote akachezea. Wewe nenda hivi mpira, muda mpira ukifika wewe rudi.
fresh basi.
Au sio?
Kwa baadaye baadaye remote itafanya kazi nini fresh.
Mimi nakustua, mimi nakustua. Namba yako sinayo. Namba yako ninayo pia. Nenda je.
Hapo. Kwa hata ile kusema fresh.
Je, mimi naweza kulala.
Fresh yangu. Au anko?
Je, sitaenda kulala.
Poa basi.